Zero. Unajua mimi Gabriel simuelewi. Simuelewi hata kidogo. Alikuja kwa unyenyekevu. Alikuja kwa kuonesha sura yake kweli ina shida. Tukamtatulia shida yake. Lakini leo hii sisi tunaonekana ni wenda wazimu. Anajua ni mfumo gani ambao tumeutumia kuzipata hizi pesa. Afu tukampatia yeye. Kirahisi rahisi tu pesa ya mtu. Sitolifumbia macho nakwambia.
Obama. Jana yule bwana alipoongea mimi nimeelewa sana. Mtu mjanja anaonekana tu. Lakini kwa maelezo yale mimi ningeomba tumpe muda.
Tumpe muda? Tumpe muda wa nini? Wewe utakuwa mstaarabu mpaka lini? Eh? Muda kwenye pesa. Mtu amekuja kwa kunyenyekea. Brother, hebu brother, usicheze na pesa, hizi ni pesa. Lini atarejesha? Ni maisha. Ukarimu wako bro, tutapotea njia. Nakwambia.
Najua jinsi tulivyo sote. Najua jinsi tulivyohangaika. Lakini tumpe muda.
Nakwambia sikubaliani kabisa. Sikubaliani naye. Mimi nitadili naye. Leo si yeye anajiona ni mjanja. Mimi nitadili naye.
Obama, tumpe muda.
Nimekwambia hivi, huo muda ni wa kwako wewe na yeye. Lakini mimi kuanzia sasa hizi, dakika hii, popote alipo ni halali yangu. Sina neno lingine. Nimeshamaliza. Nini na mambo mengine? Gabriel niachie mimi.
Naona uko na vitu vibao bwana.
Brother, nakwambia mimi sasa hizi mimi ni kuwaweka tu yani brother, yani mimi ni kuweka brother yani, si unajua?
Mishale.
Mimi ni mishale tu yani mimi ni kuweka yani brother, yani mimi ni kuweka I say. Ni kuweka yani brother, si unajua? Yani mimi ni kuweka brother.
Wewe sikiliza mwanangu, hebu achana.
Nini sasa brother?
Nikwambie, hebu achana.
Sister, brother, mimi nikuonyesha nini sasa?
Bwana, sikiliza bwana.
Nini?
Ngoja nikwambie, haya mambo sio mzee. Sawa?
Sio nini brother, shida nini sasa? Mbona upendi mafanikio yangu brother?
Obama. Sio upendo. Naenda huku, yani unakimbilia kimbia wanawake tena.
Brother, mbona unaniangusha brother ujue? Unaniangusha brother. Ujue. Nini sasa? Nini sasa? Ni vitu vya kuniharibia mimi asi brother nini? Nini sasa? Nini sasa brother?
Wewe nenda, nenda.
Brother, upendi maendeleo yangu ujue brother. Lakini poa, haina shida brother nini. Sio kwa kunikunja namna hii brother. Sikuelewi nini. Sorry mrembo, sorry. Sorry mrembo. Kwa majina naitwa Obama. Sijajua mwenzangu naitwa nani.
Mimi naitwa Christina.
Asante sana, jina lako ni zuri sana. Limeendana na jinsi ulivyo kwanza. Hakika wewe ni mzuri. Christina, samahani lakini kama nitakuwa nimekukwaza. Lakini ni hali ya ubinadamu. Najua ndio itakuwa ni ghafla sana. Mimi nahitaji urafiki na wewe. Nahitaji uwe rafiki yangu.
Urafiki gani mbona sijakuelewa?
Urafiki wangu baina yangu mimi na wewe, nahitaji tuwe kitu kimoja. Nikimaanisha kwamba mimi nataka tuwe kama pete na kidole au maji na samaki.
Acha wewe.
Kweli. Yaani namaanisha kwamba mimi nimekupenda na nimekuelewa sana. Yeah, Frato.
Kama unaweza kumpenda tu mtu ambaye humjui, umfahamu, hujawahi kukutana naye sehemu yote. Ndio hivyo barabarani tulipokutana kwa watu wananipenda.
So unajua mapenzi ya siku hizi hainaga ile kujuana sana kiundani zaidi, si unajua?
Kwenda zako mapenzi gani? Muongo tu.
Kweli. Amini hivyo, mimi nakupenda sana kweli yani.
Unanipenda kivipi kama dada yako? Sijakuelewa.
Christina, mimi niko serious kabisa. Umeona? Na ndio maana nimekusimamisha kwa moyo wangu wote. Niko serious. Nataka uwe mke wangu. Uwe mama watoto wangu, baba watoto wako. Umeona? Ni muda mrefu sana nilikuwa nahitaji mke wa kumuoa. Umeona? Lakini kwa Kwa nimekuona wewe, naomba tukubaliane tu.
Wacha mara tu tumekutana mimi ndio nataka unijue hata tabia.
Tuishi.
Hiyo itakuwa ndoa kweli?
Sikupimi akili yako, mimi namaanisha kweli. Namaanisha kuishi na wewe. Eh? Eh? Eh, Christina.
Be.
Please naomba nikubalie ombi langu basi.
Kweli unanipenda?
Ya, mimi nakupenda.
Kweli kabisa. Toka moyoni.
Nakupenda. Kweli kabisa yani. Haya maneno yote ninayoyatoa yanatoka ndani ya moyo wangu. Kweli. Eh?
Basi ya maisha.
Hamna shida eh? Eh? Kweli umenikubalia? Kweli Christina? Eh? Eh? Uko tayari? Eh? Kweli umenikubalia kwa moyo wako wote? Eh?
Mweupe kabisa.
Eh? Eh? Kwa dhati. Kama Christina. Oh, nashukuru sana kwa sana. Nakupenda sana.
Penda pia.
Eti ningependa basi naomba ukapafahamu nyumbani kwangu. Eh?
Usijali.
Eh? Siwezi kwenda ukapafahamu kweli?
Ndio. Ndio.
Basi ngoja niachane na kaka yangu, achana naye, mwache aende kwa sababu mimi nishapata kitu kizuri. Yeah. Pia usafiri huu kwangu mimi. Sema leo sikuamua kutembelea gari. Umeona? Muda mwingine tunajipa mazoezi kutembea kwa mguu. Umenielewa vizuri? Unapotembea kwa mguu unakutana na vitu vingi sana vizuri. Hakika leo nimekutana na wewe mtoto mzuri. Hiyo ndio faida ya kutembea kwa mguu. Sawa baby, kwa hapa unaonaje mazingira?
Mazuri sana nimeyapenda.
Kweli baby?
Yeah.
Umeona kule? Kule
Umeona?
zile ni papai.
Nimeziona.
Nakwambia mwili wako ukila ile papai, mwili wako unakuwa ni soft. Umeona? Mtoto na wewe utakuwa unafanya. Kwa haya mazingira kuanzia leo hii, haya mazingira ni ya kwako. Pia hili jengo ni la kwako.
Kweli.
Yes. Yeah.
Kama ukupenda sana.
Unaona?
Kwenda mara wangu.
Pia na mimi sijajutia kukutafuta wewe. Na sijajutia kukupenda wewe.
Kweli. Kweli.
Eh.
Kweli.
Hakika. Yes. Nimeenjoy kwa kweli. Umenipatia vitu ambavyo sijawahi kuviona kabisa katika maisha yangu. Umeenjoy vizuri kabisa. Naomba tuketi basi. Baby, hakika umejua kunifurahisha kweli kabisa baby.
Kweli. Nimeenjoy pia.
Umeenjoy vizuri. I say, sijutii kukuchagua wewe, bali nafurahia upendo wako kwangu mimi.
Eti eh?
Yeah.
Asante.
Natamani yani kila muda tuage wote, usikae mbali na mimi.
Kweli.
Yes. Lakini ipo siku tutakuwa karibu. Asubuhi tunaamka pamoja, usiku tunakuwa pamoja.
Kweli.
Yes, na siwezi.
Chuma nakupenda. Nakupenda kwa kila kitu.
Umenipenda?
Ila naomba usiniache.
Ah, swala la kukuacha mimi sahau.
Kweli?
Hutakuja kusikia neno kutoka kwangu nimekuacha hata siku moja.
Kweli?
Bali nitadumisha upendo wangu kwako wewe.
Kweli.
Yaani kweli kabisa. Sasa mpenzi wangu, naomba nikutoe. Eh? Au umekasirika? Niambie basi. Eh? Bibi wangu, naomba basi nikutoe basi. Sawa. Alafu baadaye nitakucheki. Okay? Okay. Twende baby. Twende, twende. Eh? Mama, mama.